Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye niungane na wachangiaji wote ambao wamechangia katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Pongezi za pekee zimwendee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuipaisha nchi yetu ya Tanzania, si katika Afrika bali duniani kwa ujumla wake, na hasa kupitia swala zima la utalii la Royal Tour. Si hivyo tu, kutokana na hivyo mama anatambulika duniani. Hivi karibuni Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepata tuzo ya aina yake kuhusiana na masuala mazima ya miundombinu ya barabara. Hongera sana mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, fanya kazi, Watanzania tuko nyuma yako na dunia inakuona. Sambamba na hilo, naomba niwatambue viongozi katika wizara hii ya Maliasili na Utalii, ambayo wizara hii inaongozwa na Mheshimiwa Pindi Chana pamoja na naibu waziri wake, bila kusahau katibu mkuu wa wizara hii. Wamewasilisha taarifa yao vizuri, na taarifa ina mambo mengi, na ndio maana tumepata fursa ya kuchangia wizara hii. Pamoja na hayo, kwenye wizara hii wameeleza mafanikio yaliyopatikana, na mafanikio haya ni kupunguza kwa ujangili kwa asilimia 90. Sasa mimi nataka nianzie hapo katika kupunguza ujangili kwa asilimia 90. Kweli nakubaliana nao, ujangili umepungua kwa asilimia 90. Kupungua kwa ujangili kwa asilimia 90 ndiyo kumeweza kuleta madhara. Tembo wameongezeka, tena wameongezeka kwa kiasi kikubwa, na kuongezeka kwa tembo hawa kumeleta madhara makubwa katika nchi yetu. Na hili ninalizungumza kila mtu hapa ambaye kwenye eneo lake anapitiwa na tembo. Unakuta tembo hao kama hawajaua watu, tembo hao kama hawajakanyaga mazao, tembo hao kama hawajavunja nyumba, tembo hao kama hawajaharibu miundombinu ya barabara, si tembo. Kwa hiyo tunachotaka hawa tembo watengenezewe mazingira ya kimkakati. Tunajua tembo wana manufaa. Tembo anasaidia watalii wanapoingia kutafuta tembo alipo, pesa za kigeni zinaingia. Lakini pamoja na kuingia pesa za kigeni, madhara tunayopata kama wananchi ni makubwa. Akikanyaga mazao, watu watapewa fidia aidha ya chakula na vitu vingine, chakula kitatolewa. Lakini mtu huyo anapouawa, compensation yake ni kitu gani? Uhai, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo hili ni lazima tuliangalie kwa umakini. Sasa nataka nizungumzie tu kwenye jimbo langu la Mchinga. Jimbo la Mchinga hili lina shida kubwa sana sana ya tembo. Tembo ni wengi, kila kukicha unapata adha ya tembo. Ukienda kata ya Kiwawa, tembo ndio wanakolala. Ukienda kata ya Milola usiseme. Ukienda Rutamba, tembo wamejaa. Ukienda Nangaru, kutwa hii watu wanahangaika na tembo. Lakini tembo hawa tunaambiwa watu walime mazao ya chakula na biashara. Sasa kama tembo huyo akija kwenye eneo, kazi yake kubwa ni kutingisha aidha mikorosho au minazi. Mtu ataweza kulima? Na tembo anatingisha mnazi, nazi zikianguka, kazi yake utembo kula hizo nazi, anakula nazi. Kwa hiyo matokeo yake hakuna mashamba, Hata kwenye mazingira yale ambayo wanalima mazao ya kawaida ya bustani, akija kwenye shamba bustani ya tikiti maji, matikiti maji yale yote yanaliwa, hakuna hata moja linalobaki. Hao ndio nani hao? Ndio tembo hao. Kwa hiyo upande ule wa kwetu kule kuna njaa, Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya hawa wanyama tembo hawa. Tembo si rafiki. Tena ilifikia hatua tulipokwenda kule Mchinga wanasema sasa tuambieni sisi binadamu na tembo, nyewe mnamtaka nani? Basi kama mnamtaka tembo, nendeni kachagueni tembo, sisi hatutaki. Wananchi wamefikia kusema hivyo, tuchague tembo.
Mheshimiwa, hebu weka hicho kisemeo chako vizuri.
Asante mheshimiwa. Yaani watu wamechoka na tembo. Ikafikia hatua, mama unatuambiaje au tuwaue hawa tembo? Kaambia hapana, hiyo sio sheria. Msiwaue hao tembo, waacheni, sheria zinatekelezwa. Sasa kwa muktadha huo tuliomba, na Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja Milola tukafanya mkutano kuangalia hali halisi ya tembo, na akakuta kuna mtu ameuawa, na akaenda kumpa pole Mheshimiwa Naibu Waziri. Nilikuwa naye mimi mwenyewe. Na baada ya hapo akasema watatua kifuta machozi. Mpaka leo kifuta machozi hakuna. Wananchi wale wanadai kifuta machozi. Kwa hiyo hali ya tembo sio nzuri. Kwa sababu watu wengi wamezungumza kuhusu tembo, nafikiri nimeeleweka, lakini kikubwa tunahitaji kituo cha polisi wale wanao askari wa wanyamapori, lakini wakasema tutawapa kituo. Hivi unatupaje kituo? Polisi wawili, tembo wako 30, hivi polisi wataweza? Polisi hawezi. Matokeo yake kituo hakijajengwa, polisi wawili, polisi hawana usafiri, polisi hawana chochote, hata pikipiki hawana. Sasa tunafanyaje? Mheshimiwa Waziri, ukija hapa unihakikishie kwamba kile kituo tutajenga na polisi mtatupa na polisi wenye silaha. Sasa hivi ukienda jimbo la Mchinga, mengine haya hayazungumzwi, yanazungumzwa masuala ya tembo. Niishie hapo kwenye tembo. Tunakuja kwenye eneo la utalii. Eneo la utalii kuna sehemu inaitwa Tendaguru. Tendaguru ndiyo sehemu ambako ametoka huyu mjusi. Mkizungumzia mjusi anafikiria kama kimo chake kama mimi. Mjusi huyu ni zaidi ya hili jengo mara mbili. Huyo dinosaur. Dinosaur asili yake ni Lindi kwenye jimbo la Mchinga, eneo linaloitwa Tendaguru, na Tendaguru hii iko katika kata ya Mipingo. Ninaishukuru serikali leo hii wameanza kujenga eneo linaloitwa Information Center. Watu wakitoka watakuja pale kupata habari kwenda huko Tendaguru, lakini Tendaguru huko wanafikaje? Barabara ni mbovu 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 ajabu. Sasa wakati Information Center inajengwa, tunaomba na barabara ile ijengwe. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja pale Mnyangara, daraja lile linakaribia kuisha. Kwa hiyo daraja likiisha na ile barabara ya kuelekea kwenye eneo ambako huyu mdudu huyu mjusi huyu amezaliwa, watalii wanataka wajue, si Ujerumani ndo aliko. Sasa watu wakitoka Ujerumani wajue wapi ametoka, kila mtu ana asili yake, na ndio maana watu duniani wanatafuta vinasaba. Kinasaba cha yule ni kule. Baada ya kusema hayo yote, ni washukuru wale ambao wametupa ardhi. Kuna wakina mama, wakina baba na wakina mama wametoa ardhi eka 8. Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.